Bali kuwa mwanana kwa watu wote, awezaye kufundisha uvumilivu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapozungumzia kwamba haimpasi kuwa mgomvi, maana yake endapo utajibizana na mtu wa mataifa au mtu mwingine asiyemjua Mungu, utamjibu jibu tofauti. Utakapomjibu naye hawezi kukaa kimya, lazima atakujibu tena. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtu ukishaona kwamba huyu mtu ana maswali ya kipumbavu au ana maswali ya kijinga, wewe unaweza kukaa kimya. Sawa. Mtu mwingine anaweza akakwambia kitu kwa kukekejeli. Bwana wewe kila siku unaenda kanisani, kila siku unaenda kanisani. Je, huko kanisani unapata nini? Au huko kanisani kuna maisha yote yanabadilika tofauti na mimi? Bwana asifiwe. Wewe ukishauliza swali kama hilo, wewe mjibu tu kwamba bwana, mimi naenda kanisani ni sawa na wewe unapoenda kwenye mizunguko yako. Unachokipata wewe kwenye mizunguko yako na mimi nakipata ninapoenda kanisani. Haleluya. Maandiko yanaendelea kusema kwamba ukishakuwa mvumilivu, ukiwaonya wale wapumbavu, ukiwaonya kwa upole, au wale watu wanaotaka kwenda na wewe tofauti ili muweze kugombana, ukiwaonya kwa upole, ikiwezekana watapata kutubu na kumjua Mungu. Kwa mfano, mtu ambaye tulikuwa tukijibizana mimi nikamwandikia mstari wa Biblia, najua aliposoma alisema tu amina, lakini kuna kitu ambacho kilimkaa moyoni mwake kwamba kwa alichouliza kauliza kitu cha kijinga au cha kejeli, lakini sijaweza kumjibu sawasawa na upumbavu wake, ila nikamjibu vile Mungu anavyotaka. Bwana asifiwe. Hapa tukiendelea na somo letu, nitaomba unisomee